Mtandaoni kuna mambo mengi sana sana, trust me ninapokuambia mtandaoni kuna mambo mengi sana. Alafu sio watu wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii ni wamefikisha umri wa miaka 18 kuendelea. Kuna wengine ni wadogo zaidi, kuna wengine ni hivyo, yani wengine ndio wana miaka 18, lakini pia wengine ni wakubwa zaidi. Kuna watu tofauti tofauti wa rika tofauti tofauti. Sasa kuna watu ambao wamekosa ustaarabu, ambao pengine wanaweza kutongoza hata watoto kwenye mitandao ya kijamii. Yani anajua kabisa huyu ana miaka michache, I can't date her or I can't date him, lakini anamapproach. Yani ni vitu vya ovyo ovyo. Anyways, kilichonileta hapa bana ni kwamba kutoka nchini Marekani pale kuna mtoto mmoja yeye ameiba gari la baba yake ili kumfuata mtu asiyemjua, yani mtu ambaye alikutana naye mtandaoni, yani wanachati mtandaoni na nini, so where are you, niko sehemu fulani. Mtoto ameamua aibe gari ya baba yake amfuate huko aliko huyo mtu ambaye hamjui, wamekutana tu mtandaoni. Sasa kwa mujibu wa NBC News, msichana wa miaka 12 kutoka Florida nchini Marekani na rafiki yake wa miaka 14 walifunga safari ya maili 400 kuvuka mipaka ya jimbo la Florida kwa gari ambalo mtoto wa miaka 12 aliiba kutoka kwa baba yake. Inadaiwa wawili hao walikuwa wakisafiri ili kukutana na mtu aliyekutana naye mtandaoni. Siku ya Alhamis asubuhi, tahadhari ya kutoweka kwa mtoto ilitumwa katika majimbo kadhaa kwa msichana wa miaka 12 na 14 baada ya kutoweka mjini kwao, yani mji wao ambao wanatokea unaitwa Lake Barra, Florida nchini Marekani. Haijawekwa wazi sana ikiwa watoto hao walikuwa wakienda kukutana na mtu mzima au mtoto mwenzao, lakini inasemekana kwamba walijipeleka wenyewe kwenye mamlaka husika baada ya kujiona kwenye TV kwenye kituo cha mafuta huko Alabama kuwa wanatafutwa. Yani kwenye gas station wakaona kwenye TV kwamba mabinti hawa wanatafutwa, na nafikiri uoga pia kwa sababu umri wao ni mdogo, miaka 12 na 14 ni wadogo sana. Walipojiona huko Alabama kwenye TV wanatafutwa, basi wakajipeleka kwenye mamlaka husika. Sasa haijajulikana kama nilivyokuambia kwamba walikuwa wanamfuata mtu mzima, yani kwamba ni hawa wagaigai ambao wanatongoza watoto mtandaoni, yani hawajali kama ni mtoto au mkubwa, wao tu kanyaga twende. Unawajua watu wa namna hiyo. Haijajulikana sasa kama ni mtu mzima au ni mtoto mwenzao walikutana naye, walikuwa wanachati naye mtandaoni na nini na nini, wakaamua wamfuate wakakutane. Haijajulikana bado kwamba mtoto naye ana akili kama za kwao kwamba okay, we can meet. You know what? Get your daddy's car and meet me there. You know? Haijajulikana bado. Lakini pia mamlaka inasema kuwa baadhi ya hali zinazotiliwa shaka zinahusika katika kutoweka kwao na mtu waliyekutana naye mtandaoni. Yani kuna namna fulani, kuna hali ambazo zinaleta shaka, yani kuna namna fulani ambayo haiko sawa. Lakini pia kesi bado inaendelea na kesi hiyo sasa hivi imekabidhiwa mikononi mwa FBI, kwa maana ya shirika la ujasusi la shirikisho la Marekani. So kesi hiyo sasa hivi iko mikononi mwa FBI, na watu wengi wanafahamu kwamba kesi ikiwa mikononi mwa FBI basi iko mikono salama. Kwa hivyo soon as possible tunaweza tukaja na majibu ya nini kilitokea mpaka watoto wakafunga safari na ni nani ambaye walikuwa wanaenda kukutana naye. Drop your comment hapo chini kama unaruhusu watoto wako watumie mitandao ya kijamii, lakini pia kama ulishawahi kukutana na kesi za namna hii, watoto wanakutana na watu mitandaoni, strangers, I call them strangers kwa sababu mtu humjui, alafu mtoto kwanza, wakubwa tu ambao wanakutanaga na watu mitandaoni wanaenda kukutana, huwa wanakutana na matatizo, wengi wao wanakutana na matatizo. Sasa watoto, I'm trying to think out loud, oh God, help us. Ila ndo hivyo, drop your comment, niambie ni nini ambacho cha hatari zaidi uliwahi kukisikia kuhusiana na watoto kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia mtu ambaye anaenda kukutana na mtu ambaye amekutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Kuna story nyingine nimewahi kusikia kwamba mtu alikuwa anakutana na mtu mtandaoni. Kwa mbili, story hizo mbili nimewahi kusikia kwamba huyo mmoja walienda akaenda mpaka Kigoma, sijui wapi huko. Kufika kule hakuna cha pikipiki kuchukuliwa, hakuna cha nini, wakanyunda, wakawapeleka shambani, wakawalimisha, wakalima kweli kweli, afu wakawarudisha makwao bila hela, bila kitu chochote. Kwa sababu waliendekeza tabia fulani ovu. Kuna mtu mwingine anasema alienda kukutana na mtu Songea, hiyo nakumbuka ilikuwa Songea, alikuwa ni mbaba.
Alivyoshuka tu pale, alivyokutana naye akamtandika viboko, akasema uache tabia za kipumbavu, akampa na nauli, akamwambia rudi kwenu. Hizo ni story chache tu ambazo naweza nikakuhadithia, lakini hizo bora waliwafundisha, hizo waliwafundisha kitu, lakini kuna wengine wanabakwa, kuna wengine wanauliwa. Kwa hiyo hizi ni tabia za kukemewa. Natamani kusikia story yako kwenye comment hapo uliowahi kuisikia kuhusiana na mitandao ya kijamii. But hii ya leo imenisikitisha sana. Natamani kuona comment yako. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Uko mitandaoni sasa wananitambua kama Sarafina Jerry Official. Yes, mimi ni Binti Jerry. And just like that, I'm done. Bye.